Haya, naambiwa ndege ndiyo hiyo. Ndege hiyo imeshawasili hivi sasa nyumbani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na Twiga amefika salama. Twiga amefika salama, naomba tupige makofi na vigelegele. Ile pale ndege, ama kwa hakika inapendeza.
Kasema nani? Oh, kasema nani? Oh, kasema nani? Oh, kazi iendelee, iendelee, iendelee.
Bombardier Dash 8 Q400 inawasili ikitokea Canada, na kuchapa masafa mengi hatimaye Dar es Salaam, Tanzania. Naam, ndege inasogea kwa ajili ya kupata heshima ya kumwagiwa maji ama water salute. Magari ya zima moto tayari yako pale kama mnavyoyaona. Yamepiga makofi na vigelegele. Naam, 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 mambo ni mazuri kweli kweli. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Twende, twende, twende.
Tanzania oye! Inapokea heshima ya kumwagiwa maji ndege yetu kwa fedha zetu, rais wetu Tanzania. Tushangilie, tushangilie, tushangilie viongozi.
Tupokee rais wetu.
Naam.
Tupokee shujaa wetu.
Naam, huyo ndio Twiga
Tupokee rais wetu.
amewasili salama kama alivyoomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka nchini Canada. Imetengenezwa Canada, ikirushwa na marubani kutoka Canada na imefika salama Tanzania. Tuendelee kupiga makofi mengi na vigelegele.
Tupo naye rais wetu kipenzi Samia Suluhu. Tupo naye shujaa wetu kipenzi Samia Suluhu.
Huyo ndio Twiga
Tupokee rais wetu.
amewasili salama kama alivyoomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka nchini Canada. Imetengenezwa Canada, ikirushwa na marubani kutoka Canada na imefika salama Tanzania. Tuendelee kupiga makofi mengi na vigelegele.
Tupo naye rais wetu kipenzi Samia Suluhu. Tupo naye shujaa wetu kipenzi Samia Suluhu.
Na dash 8 dash Q400 tano ambazo zitaendelea kutoa huduma katika viwanja mbalimbali. Naomba tupige tena makofi na vigelegele. Iko wapi?
Ndege yetu iko wapi? Iko wapi? Basi iko wapi? Ya Tanzania. Bombardier, Bombardier, Bombardier.
Na ndege imeshawasili, na kama tulivyosema, balozi wa Canada nchini Tanzania Mheshimiwa Pamela O'Donnell yupo hapa kama shahidi kushuhudia kwamba ile ndege iliyotengenezwa nchini kwake Canada na kurushwa na marubani kutoka Canada imewasili Dar es Salaam Tanzania katika hali iliyo salama kabisa. Tunakushukuru Mheshimiwa Balozi.
Wala wenzetu watafuta keke.
Injini zote zimeshazimwa, hapana shaka marubani wanamalizia tu sasa itifaki kwa ajili ya kuteremka, na mara atakapoteremka marubani hawa watakwenda katika eneo maalumu lililoandaliwa kwa ajili ya kupima uviko 19 ama COVID-19. Ndiyo, hii inaonyesha namna gani serikali ya Tanzania inavyojali na ilivyojidhatiti na kuwa madhubuti katika kuhakikisha kwamba tunapambana vizuri na ugonjwa huu. Watakapowasili marubani hawa kuteremka, Watakwenda katika eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kupatiwa vipimo vya ugonjwa wa uviko 19, na baada ya hapo wale watoa huduma kwenye ndege za Air Tanzania ambao wana mashada ya maua watawakaribisha kwa kuwapa pongezi, kuwapa mashada, na hatimaye itifaki nyingine zinaendelea. Hapo baadaye ndio tutampa nafasi sasa Mheshimiwa Rais kwenda kukata utepe na kwenda kuikagua ndege. Tuendelee na burudani tote. Bado itifaki ya kuteremka kwa marubani inaendelea kufanyika.
Hongera Mama Samia, rais wetu, Tanzania inang'ara Afrika Mashariki na Kati. Rais wa kwanza mwanamke, umeonyesha ujasiri, ushujaa na ukomavu kwa kipindi kifupi tangu uwe rais wa
Wakati tunampokea twiga mpya, twiga mwingine anakatiza kule akitoka safari. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Nataka ziwe zinapishana tu hapa nyumbani. Huyu anaruka, huyu anarudi, huyu anafika Bujumbura, huyu ameingia London. Uchumi unakuwa na Tanzania inaendelea.
Kwanza mwanamke, umeonyesha ujasiri, ushujaa na ukomavu kwa kipindi kifupi tangu uwe rais wa sita. Wewe ni tumaini jipya kwa Tanzania yetu.
Wewe ni nguzo ya nchi yetu, mwanamke jasiri.
Wewe ni tumaini jipya kwa Tanzania yetu. Umesimamia uchumi, unaikemea rushwa na dhuluma, unataka haki itendeke, wigo wa kodi upanuliwe, uchumi ukue, Tanzania isonge mbele. Umesimamia uchumi, unaikemea rushwa na dhuluma, unataka haki itendeke, wigo wa kodi upanuliwe, uchumi ukue, Tanzania isonge mbele. Hongera mama, Mama Samia, hongera mama, mama ni mama, unaongoza nchi kwa hekima kubwa Tanzania. Hongera mama, mama ni mama, unaongoza nchi kwa hekima kubwa Tanzania. Umesimamia uchumi, unaikemea rushwa na dhuluma, unataka haki itendeke, wigo wa kodi upanuliwe, uchumi ukue.
Anachokifanya marubani ni kukamilisha itifaki kwamba wamekamilisha hiyo flight ya kutoka Canada mpaka Tanzania. Kama kuna logbook na mambo vingine wanaandika na kuweka kumbukumbu vizuri. Hii ni ndege, sio motokari. Kwa hivyo kila kitu lazima wakiweke salama.
Kwa heshima na taadhima, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo na rais wetu kipenzi
Naam, marubani wanateremka hao kutoka Canada, tuwapigie makofi mengi na vigelegele.
kipenzi.
Hii ndege imetengenezwa nchini Canada na marubani hao raia wa Canada, Ndio wamebeba jukumu la kuileta hii ndege Tanzania kuhakikisha kwamba inafika salama. Na kama nilivyosema mapema, wanakwenda sasa katika eneo maalum ambalo limeandaliwa ili na wao waweze kupimwa COVID-19 ama uviko 19, na hii tukithibitisha kwamba tuko imara, tuko madhubuti na tumedhamiria kupambana na janga hili. Wakati huo maafisa wengine wakiendelea na taratibu ndani ya ndege.
Huyo nani? Nani? Nani?
Na nimearifiwa marubani hawa kutoka Canada usiku huu huu kupitia KLM wanarudi, wanasafiri, wanaondoka.
Huyo nani? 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 Huyo nani? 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 Kazi iendelee. Tupokee rais wetu. Tupokee rais wetu. Tupokee ndege yetu.